Faida za kutembea ziko nyingi. Faida mojawapo ni ya kujiimarisha kiroho. Kiroho unapotembea unakoleza sala yako, sala inayoambatana na sadaka na majitoleo kama ya kutembea ni sala ambayo inaweza kuita kwamba ni sala yenye viungo, kama tunavyoona pilau. Pilau inakuwa na viungo vingi na inakubalika kwa walaji wengi. Sasa sala hii inayoambatana na kujitolea, uchovu, jasho, vumbi, jua, kiu, hiyo ni sala ambayo inakubalika mara moja kwa Mungu kwa sababu ya sadaka hizo za majitoleo. Na napofanya hija ya kutembea mwendo mrefu namna hiyo, ni namna ya kufanya malipizi, malipizi kwa dhambi nyingi za ulimwengu. Na hasa siku hizi tunasikia vita mataifa mengi, kwa hiyo inakuwa ni sala ya kuombea amani duniani, napo kuombea wakimbizi, kuombea wale wenye changamoto mbalimbali za njaa, si za nini. Na zaidi lengo langu mimi binafsi ilikuwa ni kuombea familia ambazo zinapata changamoto nyingi, na hasa kuombea kina mama ambao hawapendi kuzaa, matumizi ya vidhibiti mimba, kutoa mimba na upuuzi mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba baraka ya familia, na kwenye familia humo tunapopata watoto wengi ndio tunapata mito ya upadre, ya utawa, vile vile sio hiyo tu, na viongozi bora na nguvu kazi. Kama hatuzai basi kutakuwa na ukame wa jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kuombea familia ziweze kujua lengo lake la kuzaa na kulea, na kuombea huu shetani ambao umesonga familia, mambo ya ushoga, usagaji na vitu vingine ambavyo vinasonga familia mpaka kunakuwa na ukame wa binadamu. Kwa hiyo ilikuwa naombea vile vile hawa kina mama ambao wameingia hizo changamoto za matumizi ya vidhibiti mimba, watu ambao wameingia hizo upuuzi wa ushoga, basi na mimi nilikuwa nawafanyia malipizi, kuombea msamaha kwa Mungu, na wale ambao pengine walikuwa hawajaelewa basi waweze kuelewa, kuachana na huo ushetani, kusudi tuweze kujenga ulimwengu, kutekeleza ile agizo la Mwenyezi Mungu ambalo aliagiza baada ya kumuumba Adam na Eva, akiagiza zaeni mkaongezeke mkaujaze ulimwengu. Kwa hiyo basi ndio ilikuwa ni saa yangu hiyo kuweza kutekeleza hilo agizo la Mwenyezi Mungu la kupokea hizo baraka. Na nia za watu wengine ambao wameniomba maombezi, sala, wagonjwa, wenye changamoto hizo za afya na wengine waliokuwa na nia mbalimbali walizonikabidhi niweze kuombea. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo langu hilo la sala hiyo ya hija, kuombea kwa Bikira Maria ambaye vile vile ni afya ya ugonjwa, aweze kuwaponyesha, na nia nyingine ambazo nimezunganisha katika hii matembezi ya mwendo mrefu zaidi ya kilomita 37. Cha kwanza ninachoweza kujivunia kuona kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa wa watoto, vijana, wazee, jinsi walivyokuwa wanatembea wanasali, wamenipa nguvu kwamba inawezekana. Inadama tunapoenda kumwomba Mungu, sio lazima tusubiri vyombo vya usafiri. Kama siku hizi unakuta mtu anaenda kilomita 1 anasubiri bodaboda au pikipiki au gari impeleke, Hawezi kutembea kwenda kusali. Sasa nimejifunza kwamba Mungu ametupa hiyo baraka ya nguvu, inakuwa nzuri tunapozitumia, vile vile inajenga afya nzuri. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba wengi kwa kweli wanapenda kufanya hayo mazoezi, licha ya mazoezi ya kiroho, lakini la kimwili inasaidia sana.